Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu popote pale unapotutazama, na siku ya leo kwa neema ya Mungu tumekujia tukiwa katika msimu wa Christmas kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Revocatus Kapia, ni mchungaji kutoka The Church of Pentecost International, Dodoma City Church. Na siku ya leo nipo na mtumishi wa Mungu mahali hapa, atajitambulisha na tutaenda kukwambia kile ambacho tumekuletea ili tuende pamoja. Karibu.
Amen. Ninaitwa mtumishi wa Mungu Haruni Mlawa kutoka Dar es Salaam, ni mwalimu wa neno la Mungu.
Amen. Basi siku ya leo tunaenda kujadili na tutajadili tu kwa pamoja. Wewe pale ulipo unaweza ukatuandikia kwenye comment yako ukiwa na swali au ukiwa na jambo lolote lile ambalo ungependa kujua zaidi au jambo limekufurahisha. Maana tunapenda kuangalia mambo ya kipekee yanayohusiana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Maana tumeona kuzaliwa kwa Yesu Kristo hakukuwa kwa kawaida kama ilivyo kwa wanadamu wengine, bali kuna mambo ya kipekee ambayo tunataka tuyajadili siku ya leo. Basi nitamkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kumshukuru Mungu, kisha tutaendelea kukwambia sasa ni mambo gani hayo ambayo yalikuwa ni ya kipekee wakati wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Karibu.
Amen. Mambo ya kipekee kabisa yanayohusu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tumshukuru Mungu.
Amen.
Baba, tunalitukuza jina lako na uaminifu wako unadumu milele. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema siku zote. Asante kwa nafasi nyingine ambayo umetupatia kuweza kujifunza na kuyatazama mambo yanayohusu ufalme wako. Tunakukaribisha mahali hapa katika kipindi hiki. Bwana, ukatuongoze na ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tunaweza kuona kuzaliwa ni jambo ambalo limekuwa likitokea. Kuzaliwa sio jambo geni, binadamu tunazaliana, lakini swala la kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni jambo ambalo limekuwa ni tukio pekee na la kihistoria na la kushangaza katika historia ya dunia. Ni kwa sababu gani? Kuna vitu mbalimbali vinavyoweza kuhusiana na hivyo, lakini sisi hebu tupate nafasi ya kujadili mambo machache. Tumejaribu kuainisha mambo kadhaa ambayo tunataka tuyatazame. Jambo la kwanza, mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yes, hilo jambo la kwanza la kipekee kabisa linalohusu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Yes.
Tunaona kwamba kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo haikuwa kazi ya mwanadamu. Hapana.
Yes.
Kama tunavyojua masuala ya uzazi yanahitaji mwanaume na mwanamke washirikiane. Lakini kwa Bwana Yesu Kristo haikuwa hivyo. Tunaona kabisa kwanza hata manabii walitabiri. Walitabiri kwamba bikira atachukua mimba, atapata mimba na atazaa mwana. Na tunaona kwamba hata malaika pia akaja kuconfirm hilo swala. Tutaona katika maandiko hapa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba haikuwa ni kazi ya mwanadamu, ilikuwa ni uweza wa kimungu kabisa uliotenda kazi. Labda tupate kutazama kwenye maandiko kidogo. Ninataka niangalie jinsi ambavyo taarifa hiyo alivyoileta malaika Gabriel kwa Mariamu. Kwa sababu tunaona kwamba Mariamu enzi hizo anakutana na malaika Gabriel alikuwa ni bikira na hakuwa na mume, alikuwa ni binti ambaye hajaolewa bado, lakini alikuwa yuko katika mahusiano au alikuwa yuko katika uchumba, amechumbiwa, lakini alikuwa bado hajakutana na mume. Tukiangalia katika kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wa 31. Biblia inasema, tazama utachukua mimba. Huyu ni malaika Gabriel anamwambia. Labda tuanzie 30. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu sana, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Unaona, hii ni taarifa ya malaika hapa inazungumza kwamba sasa unaweza kuona hoja ya Mariamu. Mariamu akamwambia malaika, mstari wa 34, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ndio.
Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Takatifu wa Mungu.
Sio mwana wa mwanadamu tena, mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Basi kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii ni taarifa na ufafanuzi ambao malaika aliutoa jinsi process itakavyokuwa. Nabii alitabiri tu kwamba bikira atachukua mimba, lakini malaika alikuja kufanya ufafanuzi kwa Mariamu kwamba itakuwaje. Itakuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa kimungu. Labda tuangalie maneno ya nabii alivyozungumza. Karibu mtumishi.
Ni Nabii Isaya anatabiri katika kitabu kile cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14, anasema kwamba kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, na tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume, naye atamwita jina lake Emmanuel.
Kwa hiyo jambo la kwanza tunaona mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na tunaona hili jambo linapokelewaje na jamii ya sasa.
Na naweza tukasema kwamba ni vigumu sana mtu kuamini kwamba mtu anaweza akazaliwa bila mahusiano ya mke na mme au bila baba na mama kukutana. Lakini maana yake ile jambo linatudhihirishia wazi kwamba huyu aliyezaliwa sio wa kawaida.
Ndio.
Yaani sio kama vile mimi na wewe, lakini kwamba huyu aliyekuja kuzaliwa amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake sio wa kawaida.
Kwa maana nyingine tunaweza tukasema kwamba Bwana wetu Yesu Kristo sio mbegu ya kibinadamu ya kawaida, ni mbegu ya Mungu.
Yeah. Ndio.
Ndio, kwa sababu tunaona kabisa kwamba wanadamu wote, Biblia inasema kwa kuwa wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni baada ya anguko la Adamu ilikuwa hivyo. Na kwa hiyo wote tukawa tunazaliwa chini ya ile dhambi, chini ya ile dhambi. Kwa hiyo ikahitajika mtu mmoja ambaye atakuja, ambaye hata kuwepo kwenye ule mlolongo kutoka kwenye ile asili ya dhambi. Na ndio maana malaika hapa anasema hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
Kitakatifu.
Ndio. Kuna mchango mwingine mtumishi wa Bwana?
Amen. Kwa kawaida wanadamu wengine wote tunazaliwa tukiwa na mlolongo ule wa dhambi, ile dhambi ya asili kutoka kwa Adamu. Lakini huyu anayezaliwa wakati huu sasa, Biblia inamtaja kwamba atakuwa mtakatifu, kwa amezaliwa katika utakatifu. Ndio maana tunasema kwamba ni jambo la kipekee linalohusiana na kuzaliwa kwake. Na mambo ambayo tunayataja mahali hapa tunayajadili ni sababu ambazo pia zinamfanya Yesu Kristo kuwa au kufiti kuwa mwokozi wa wanadamu au kuwa mwokozi wetu, kwa maana hakuna mwingine aliyezaliwa akiwa mtakatifu. Mitume wote, manabii wote waliokuja na watakaokuja, hakuna hata mmoja ambaye alizaliwa watazaliwa katika utakatifu, ila ni Yesu peke yake. Kwa hiyo jambo hili jambo la kipekee la kwanza ambalo pia linatuonyesha au linatuthibitishia kwamba huyu aliyekuja kuzaliwa sasa ndiye mkombozi au ndiye mwokozi wetu.
Amen. Na tunaona kwamba kuna makundi mbalimbali ambayo bado hayajafikia hatua ya kukubaliana na kweli hii, kwa sababu ni moja ya silaha kubwa ambayo ina ya kiimani, silaha ya kiimani ya kuzivunja.
Amen.
Biblia inasema kwa sababu hii Kristo alidhihirishwa katika ulimwengu ili kuzivunja kazi zake nani? Ibilisi. Huu ni moja ya ukweli ambao dunia ya leo shetani hataki ukweli huu watu waupate kisawasawa, kwa sababu ukweli huo peke yake unatosha kuvunja kazi za yule mwovu, kama vile Mungu alivyoahidi katika ahadi yake ya kumleta Yesu Kristo duniani kwamba uzao wa mwanamke utaponda kichwa uzao wa nyoka.
Yes. Yeah.
Tunaona. Kwa ukweli ni kwamba kuthibitisha kwamba huu ni kweli ni uzao pekee mtakatifu wa kimungu ambao ulidhihirishwa kwa ajili ya kumponda kichwa. Watu wengi wanajaribu kubalance kuzaliwa kwa Yesu kuwe kama ni kitu cha kawaida, lakini sivyo.
Yeah.
Wewe ndugu mtazamaji unasemaje juu ya hilo? Hebu tuone komenti yako hapo chini. Mungu akubariki.
Yeah, tuambie kwamba unafikiria nini juu ya habari ya mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yes. Roho Mtakatifu. Amen.
Yeah. Namba mbili, basi tunazungumza kwa habari ya Elizabeth. Elizabeth alikuwa ni mama wa Yohana Mbatizaji ambaye tunaona kwamba alijazwa na Roho Mtakatifu mara tu baada ya kusalimiana na Mariamu, wakati ambapo Mariamu alikuwa ni mjamzito au amebeba mimba ya Yesu Kristo. Na jambo hili linatuthibitishia kwamba kile kilichobebwa na Mariamu akikuwa kiumbe cha kawaida, au yule aliyekuwa katika tumbo la Mariamu hakuwa wa kawaida. Ndio maana mara tu Elizabeth aliposalimiana naye akajazwa na Roho Mtakatifu saa ile ile. Ndio Elizabeth mwenyewe anasema kwamba mama wa Bwana wangu. Hebu tuangalie ni kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 41 pale.
Ndio. 41 inasema, ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu.
Yes.
Hii ilikuwa ni baada ya Mariamu kumtembelea Elizabeth.
Kumtembelea Elizabeth.
Sasa aliposikia kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake, ndani ya tumbo la Elizabeth.
Ndio.
Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu.
Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ndugu yangu, unaona kwamba Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu kwa kusalimiana tu na Mariamu aliyekuwa amembeba Yesu. Na jambo hili ni jambo ambalo hata leo hii kwa watumishi wa Mungu ambao kwamba wamembeba Yesu, Yesu yuko ndani yao na wao wako ndani yake, mambo kama haya inabidi yao yanatokea au yanaonekana.
Ndio.
Ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yako inatakiwa ijidhihirishe au ionekane kwamba hakika aliye ndani yako ni mkuu. Na Biblia inatuambia kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika huu ulimwengu huu.
Ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Yes.
Yeah, kwa hiyo hili ni jambo la pili ambalo linatuthibitishia au linatuonyesha upekee wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Upekee.
Labda mtumishi wa Mungu kama unaweza kuongezea.
Katika historia yote tunaangalia kwamba hatujawahi pata kuona kwamba binti amepata mimba alafu ghafla akabeba uwepo wa Mungu wa kiwango cha juu kama ambavyo Mariamu alibeba uwepo wa Mungu.
Yeah, ndio.
Ninaamini Mariamu kama angepita katikati ya kundi la watu au akikaa katikati ya watu, yaani kuna hali ya tofauti ambayo hali watu hao wanaihisi ni kutokana na lile wingu la Roho Mtakatifu lilivyomfunika kwa nguvu. Unaona, kama mtumishi alivyokuwa anasema kwamba ndicho kitu ambacho kinahitajika kwa watumishi wa Mungu pia sisi leo. Kama kweli tumebeba kitu cha Mungu ndani yetu, unapotokea katikati ya watu wanahitaji kufeel, kuhisi, kuona ule uwepo wa Mungu ukifunika. Wakati mwingine kuna mtu mmoja akasema kwamba akipita tu mtumishi fulani alikuwa akitoa habari fulani, watu wanaanza kujisikia kuomba. Mtu fulani akianza kuongea tu watu wanaanza kujisikia kuomba. Ndio tunaona kilichomtokea Elizabeth aliposalimiwa tu, kajazwa Roho Mtakatifu, kaanza kutoa na unabii hapo hapo. Mambo ya ajabu, vitu vya kipekee sana.
Yeah.
Na huyo ndio Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen. Ya basi mtazamaji, tunaendelea kujadili mambo ya kipekee yanayohusiana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na habari hizi zinapatikana mahususi katika vitabu viwili vya Injili, kitabu cha Mathayo lakini pia na kitabu kile cha Luka. Amen. Kwa hiyo tunaendelea na jambo la tatu ambalo ni jambo la kipekee katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tunaona kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulitokea kutokea hospitalini, wala Biblia ndiye atuambia kwamba kulikuwa kuna labda manesi au madaktari waliokuwa wanamwatendi Mariamu mpaka kuja kujifungua. Lakini jambo la kipekee tunaloliona ambalo sio kwamba ilitokea tu bahati mbaya, hapana, tunajua kwamba ilikuwepo sababu kwamba Yesu alizaliwa katika holi la kulia ng'ombe. Sio hospitalini. Kama hapa Dodoma tungesema labda alikuwa walienda General Hospital au Dar es Salaam kuna Muhimbili na wapi huko, lakini Biblia inatuambia kwamba ni katika ile holi ya kulia ng'ombe. Ngoja tusome andiko hilo na kisha tutaenda kupata kutoka kwa mtumishi wa Mungu hapa kwamba ni kwa nini labda ilitokea hivyo mpaka akaende kuzaliwa katika holi ya kulia ng'ombe. Ni kitabu cha Luka sura ya 2 mstari ule wa 6 na wa 7 nitasoma. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Amina. Ni kweli hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni, lakini tunaamini kwamba kuna jambo ambalo linatokea bila sababu.
Yes. Kwa hiyo katika kipindi hiki unaangalia kwamba kulikuwa na waliitishwa kwa ajili ya kuhesabiwa, leo tunaita sensa. Kwa hiyo na wao wakatoka kwenye mji wao wa Nazareti wakawa wameenda eneo lile la Bethlehem kwa ajili ya kuhesabiwa.
Bethlehem, yes.
Na baada ya mchakato huo kuisha, Mariamu alipokuwa amekwisha pata uchungu kwa ajili ya kujifungua, hii ilikuwa imetokea kama ni changamoto. Hawakupata nafasi mahali popote pale, wakajikuta wameishia kupata nafasi sehemu ya kulishia ng'ombe. Unaona, kitu cha ajabu sana, lakini tunaona kwamba Mungu alikuwa analo kusudi. Mungu alikuwa analo kusudi.
Ndio.
Hiki ni moja ya kitu cha kipekee. Ukiuliza wanawake, ukauliza mwanamke aliye labda amezaa watoto wanne, watano, sita, ukamuuliza historia ya kila mtoto, yule mama anakumbuka kila alivyomzaa Mtoto wa kwanza ilikuweje, mtoto wa pili ilikuweje, mtoto wa tatu ilikuweje?
Yeah.
Kila mtoto ana historia yake. Lakini tukiangalia jinsi ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu, tunaona kabisa historia kwamba Mariamu na Yusufu hawakupata nafasi popote pale, akaenda kujifungulia sehemu kama hiyo. Na tunaona kwamba kwa nafasi ya Bwana Yesu Kristo, mfalme wa dunia, mkombozi wa watu wote ulimwenguni, mtu mkubwa namna hii, lakini hakuweza kupata nafasi. Karibu masuala yanayohusu Bwana Yesu unaona ni masuala ambayo yako kinabii sana, yako very prophetic. Unaweza ukaona ni kwamba pamoja na kazi yote Bwana Yesu Kristo ameifanya, unaweza ukaona bado Yesu Kristo hata leo hajapata nafasi kwenye mioyo ya watu wengi sana. Hili tukio hili ni tukio la kinabii sana.
Yeah.
Ni tukio la kinabii sana. Unaweza kuona kweli na mahali ambapo Yesu Kristo alienda kupata nafasi ni mahali ambapo palionekana hapana hadhi, hapana mazingira yanayofanana na yeye. Na watu wa kwanza je kufahamu kuhusiana na tukio hilo ni watu ambao hawakuwa watu wanaokubalika sana kwenye jamii. Walikuwa wanaonekana ni watu ambao hawana nafasi kabisa. Na unaweza ukaliona hilo tukio lilivyo, na ukilinganisha na maisha yote ambayo yanaendelea katika jamii yetu ya sasa, ni vitu ambavyo vinafanana sana. Kwa hiyo tunaliona hili ni tukio la kipekee sana ambapo nafasi au sehemu ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa.
Ase, wakati unazungumza hapo nimepata jambo kwamba unajua Mariamu na Yusufu walikuwa wanaishi, Biblia inasema Nazareti, ni mji kule Galilaya.
Nazareti. Ndio.
Wakati huo ilipotokea masuala ya kuhesabiwa, ikabidi waende kule Bethlehem kwa ajili, wameenda kwa ajili ya kuhesabiwa, lakini ikatokea uchungu ukamshika kule kule.
Yes.
Kwa hiyo ikawa ni kama okay, tuseme swala la emergency la kujifungua, lakini akaweza kujifungua. Lakini ukiangalia sio alipoweza kuzaliwa huyu mfalme wa ulimwengu au mkombozi wa ulimwengu ni katika mahali ambapo palikuwa hapana thamani, tunaona. Kwa hiyo hata amesema kwamba hata leo hii bado Yesu anakosa nafasi kwenye mioyo ya walio wengi.
Yeah.
Inawezekana unatutazama mahali hapa, hata wewe bado haujampa Yesu nafasi kwenye moyo wako. Yamkini unafikiria kwa habari ya maisha unayoyaishi. Yamkini imekuwa ni maisha ya anasa, imekuwa ni maisha ya kuhangaika, ya zinaa nyingi, udanganyifu mwingi na udhalimu. Imekuwa ni maisha yani ambayo ni ya misukosuko mingi, na unafikiria kwamba mimi Yesu sio wangu, au Yesu hanifai, au nitawezaje kumkaribisha Yesu na maisha yanayoishi. Ikiwa Yesu aliweza kuzaliwa katika holi ya kulia ng'ombe na bado akakubadilisha kuwa yeye ni mfalme wa wafalme, akubadilisha kuwa yeye ni mkombozi wa maisha yetu, bado ukimkaribisha leo, ndio sababu alikuja ili kusudi uweze kumkaribisha wewe kwenye huo moyo wako ambao unafikiri kwamba umelemewa sana na mambo ya dunia hii, lakini ukimpa yeye nafasi ataweza kubadilisha na kukusafisha, kukufanya kuwa mpya.
Amen.
Amen.
Amen. Na mtumishi, unajua jambo hili lina fumbo kubwa sana.
Mm-hmm.
Labda nizungumze kidogo.
Ndio.
Moyo wa mwanadamu
Mm.
una vyumba vingi, una maeneo mengi.
Mm-hmm. Mm.
Utasema moyo wa mwanadamu una vyumba vingi, nakwambia ndio. Wapi imeandikwa kwenye Biblia?
Mm.
Kuna wakati Bwana Yesu alikuwa anafundisha kwa habari ya pepo akimtoka mtu, anaenda mahali pasipo na maji, si ndio hivyo?
Mm. Mm.
Na asipopata mahali pa kutua, atasema nitairudia nyumba yangu ya kwanza.
Mm. Nyumba. Mm. Mm. Mm.
Kwa tunaona kwamba binadamu ndani ya binadamu ni kama nyumba fulani.
Mm. Mm.
Maeneo pengine anasema ni hekalu la Mungu, hamjui kwamba mwili yenu ni hekalu la.
Mm.
Kwa hiyo ni hivyo. Lakini je, humu ndani ni sehemu gani tunampa Bwana Yesu?
Mm. Mm. Yes, yes, yes.
Hili bado nalo ni fumbo na jambo ambalo tunahitaji kulitafakari sana kizazi cha leo. Mara nyingi tunapenda kumweka Yesu katika mambo manyonge, katika maeneo ambayo sio, tukiwa kwenye fahari zetu, hapo hatumuoni kama tunamhitaji Yesu sana.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes.
Lakini tushakuwa kwenye shida zetu na tabu na dhiki, wakati mambo yote hayajawa sawa, ndio tunamuona sasa Yesu ni wa muhimu.
Mm. Mm. Ni wa thamani. Mm.
Hapana, hili ni jambo ambalo limeandikwa tupate kujifunza na tupate kuenenda ipasavyo.
Mm. Ndio.
Wewe unasemaje kuhusu jambo hili? Yesu kuzaliwa katika hori la ng'ombe, Mwokozi wa ulimwengu kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe.
Mm. Yes.
Unasemaje juu ya jambo hili?
Mm.
Hebu tupate mawazo yako pia. Amen. Basi tupate kutazama kweli nambari 4.
Mm. Yes, katika jambo la nne la kipekee ambalo lilitokea liliambatana na kuzaliwa kwa Yesu, tunaona kwamba kuna kundi la kwanza ambalo waliweza kupokea habari hizi za kuzaliwa kwa Yesu. Lakini kundi hili alikuwa ni kwa kwamba ni watu maarufu, watu mashuhuri au viongozi wa dini, watu gani, bali Biblia inasema kwamba walikuwa ni wachungaji wa mifugo, au tunaweza kuchukulia labda kwa wachungaji wa kondoo na mifugo mingine ambayo kufugwa, ndio waliokuwa wa kwanza. Na habari hizo walizipata wapi? Habari hizi zilitoka mbinguni direct, ni malaika aliyekuja kuwapasha hizi habari za kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo tutaenda kusoma kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 14. Tutakaposoma maandiko haya kisha tutaenda kuangalia kwamba ilikuwaje, kwa nini hawa wachungaji ndio wao wa kwanza kupata hizi habari na nini kilitokea baada ya wao kuwa wamezipata hizo habari.
Ndio.
Soma Luka 2:8, Luka 2 kwa mstari wa 8. Na katika nchi ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwako kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walipokuwapo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Kwa kuna vitu kadhaa tunaviona hapa kwa habari ya hao wachungaji na malaika waliokuja kuleta habari. Ngoja tumsikilize mtumishi wa Mungu anatuambia nini juu ya jambo hili.
Kundi la kwanza kupata habari.
Ndio.
Kwanza hapa ni kweli tunataja ya mambo kuwa ni ya kipekee. Lakini mtumishi, unajua kuna vitu vingi vya kipekee ndani ya ambavyo tunavitaja.
Hiyo ni kweli kabisa.
Kwa sababu moja ya kitu ambacho tunahitaji kukiona kuwa ni cha kipekee ni utendaji kazi wa malaika katika mchakato mzima wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Mchakato mzima, yes.
Tunaona Mungu mwenyewe anahusika, malaika wanahusika, alafu utendaji wa wanadamu haukuwa
Wanahusika. Haukuwa kiivo. Yeah.
na ingawa wanadamu wamehusika, sio kwamba hawajahusika, lakini unaweza ukaona angelic activities zilikuwa at a very high peak level of operation.
Yeah, yaani maana yake mambo yote yote inamaanisha kwamba mchakato unaoendelea hivi
Mchakato mzima, coordination, organization yote malaika walikuwa wanahusika kabisa. Kwa hiyo unaona kwamba huyu mtu aliyekuwa anazaliwa hakuwa wa kawaida.
Hakuwa wa kawaida.
Na naweza nikasema kwamba kwa nini hakuwa wa kawaida ni kwa sababu alikuwa anatoka mbinguni.
Yeah, kwa sababu alikuwa anatoka mbinguni. Ndio maana unaona hadi jopo la mbinguni liko busy.
Yes. Jopo la mbinguni liko busy.
Yaani maana yake tukasema ni kamati ilikuwa imeandaliwa, kila mtu ameshika kitengo, yuko huku yuko huku kuhakikisha kila jambo linakaa.
Yes. Liko sawa.
Yeah.
The crew of heaven was at work. Sawa. Kwa hiyo tunaona kwamba kundi la kwanza kupata taarifa za kuzaliwa kwa Bwana Yesu hawakuwa wafalme, viongozi, mawaziri au maaskofu au wachungaji au wakuu wa makuhani au nini. Hapana kabisa. Tunaona kundi la kwanza lilikuwa ni watu waliokataliwa, watu wa chini sana, watu ambao walikuwa hawatazamiki katika jamii ile kwamba wana kitu chochote cha maana cha kusema kwenye jamii. Na tunaona kwamba malaika wa Mungu ndio kawa wa kwanza kuwapelekea habari wale, akawatokea ghafla katika uwepo mkubwa na nuru ikaangaza pande zote. Yule malaika wa Mungu alikuwa amebeba utukufu mkubwa wa Mungu, na wakaona nuru imeangaza pande zote, wakashtuka, wakaogopa sana. Wakati fulani tulikuwa tunajadili, mtumishi wa Mungu akasema walidhani yamkini siku ya kuhukumiwa kwa dhambi zao, maana hata wao wenyewe walikuwa wanajiona ni wenye dhambi.
Ni dhambi. Yeah, shangaa tumetokewa na malaika.
Wakahisi kama labda Mungu amekuja kuwahukumu kwa habari ya dhambi zao. Wakaogopa sana. Malaika akamwambia, msiogope, nimewaletea habari njema zenye kuleta furaha kuu.
Yeah. Furaha kuu.
Sio tu furaha ya kawaida, furaha kuu katika ulimwengu wote.
Furaha kuu.
Unaona kwamba leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa mfalme. Kwa hiyo tunaona kwamba malaika alipomaliza kutoa ujumbe wake, ghafla macho ya wale watu yakafunguka. Biblia inasema ghafla pakatokea wingi wa jeshi la mbinguni likimsifu Mungu.
Yeah.
Hebu unaweza kusoma mstari ukarudia hicho kipengele.
Yeah, mstari wa 13 Luka 2 kwamba mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia.
Aha. Yes. Amen. Unaona huu aina ya hiyo sifa waliokuwa wakiitoa. Biblia haisemi malaika, Inasema wingi wa jeshi la mbinguni, manake viumbe mbalimbali.
Mm.
Huenda walikuwepo watakatifu wa kale, huenda walikuwepo maserafi, makerubi, huenda walikuwepo viumbe ambao labda hatuwafahamu kwa majina, ila Biblia inasema wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu.
Mm. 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 Mm.
Hakuna binadamu yote amezaliwa alafu kukatokea wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu kama Bwana Yesu.
Mm. Yeah, hamna. Mm.
Hilo tunaliona ni jambo la pekee kabisa.
Mm.
Wewe ndugu mtazamaji, unasemaje juu ya jambo hili? Amen.
Amen. Tunaendelea mambo ya kipekee yaliyoambatana yaliyotokea kipindi na wakati wa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Na sasa tunaendelea na jambo la tano.
Amen.
Jambo la tano linasema kwamba wachungaji wakawa ni wasambaza habari, kwamba hiki pia tukaweka ni kipengele B cha kundi la kwanza waliopata hizo taarifa, lakini pia wao ndio wakawa namba moja kusambaza zile habari za kuzaliwa kwa Yesu.
Ehe.
Ni kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 15 mpaka ule wa 20. Nitasoma pia kwa ufupi kwamba tunaona hapa ni baada ya wale wachungaji kuwa wamefika mahali pale alipozaliwa Yesu, na maana wao malaika waliwapa ishara kwamba mkifika hii ndio itakayokuwa ishara kwamba mtaona mtoto mchanga amevikwa nguo za nini? Za kichanga.
Soma kuanzia mstari wa ngapi?
Ya, mstari wa 12 ndio malaika wanawapa signal kwamba mtamjuaje sasa? Anasema na hii ndio ishara kwenu. Mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Kwa hiyo kuanzia mstari wa 15 pale tunaona baada ya wale malaika kuwa wameondoka mbinguni, wachungaji wakaambiana, aya, na twende mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akaiweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Kwa hiyo inaonekana kwa kuna watu wengi pale ambao walikuwa wakishuhudia kuzaliwa kwa Yesu, na baada ya kusikia hizi habari wakastaajabu.
Amen.
Namba moja, walistaajabu, yamkini hawakuwa wameambiwa Mariamu au na Yusufu ndio walikuwa wameambia zile habari kwamba huyu sio mwanangu au sijampa mimi ile mimba. Umeona? Kwa sababu tunaona kwamba walikuwa wametoka Nazareth, wamekuja Bethlehem, ni wapya. Kwa hiyo kila mmoja alijua ni mke na mume, na mke ni mjamzito, umeona? Lakini sasa wako labda wamejumuika sasa kuja kusherehekea, kufurahia mtoto amezaliwa, wanashangaa hao wachungaji wanakuja na habari kwamba huyu aliyezaliwa ni Yesu, ni Kristo, ndiye mwokozi wa ulimwengu. Ndio maana Biblia inasema kwamba watu wote wakashangaa, yaani wakastaajabu kwamba inawezekanaje? Na yamkini wengine hata wangeanza kuona kwamba ni waongo. Sisi tunajua huyu ni mtoto wa Yusufu, mtoto wa Maria, alafu yeye anakuja kutuambia kwamba ni mwokozi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo kidogo ambalo pia lenyewe linaleta ya mchanganyo kidogo. Labda mtumishi.
Ndiyo, unajua jambo la kwanza katika vipengele hivi tunavyovisoma, tunaona baada ya wale malaika kuondoka, ndio wakawa wameenda moja kwa moja kuangalia kile ambacho ule ujumbe waliopokea, na walipofika wakakuta vile vile kama walivyoelekezwa. Kwa hiyo walipokuwa wakijaribu kushirikishana zile habari, nadhani hata Mariamu na Yusufu walishangaa ile habari kutoka kwa wachungaji. Lakini wale wachungaji walipoenda wakashuhudia yale mambo, wakaona yako vile, wakaamua kwenda kupasha habari ile kwenye ule mji kwamba kuna kitu cha ajabu kimetokea, tumetokewa na malaika, tumetokewa na wingi wa jeshi la mbinguni, wanaimba wanasema hivi, ujumbe uko hivi, njooni muone. Unajua ile jambo kwa kweli linanishangaza sana, na mimi naweza nikasema kwamba wainjilisti wa kwanza kutangaza injili walikuwa ni wale wachungaji.
Ndio. Yeah, walikuwa ni wale wachungaji. Yes.
Ingawa sisi tunaona kwamba labda Yohana Mbatizaji ndio alikuwa mtangazaji, lakini of course yamkini Yohana alikuwa ameanza kazi yake kabla ya wakati huo, lakini kimaandiko linakuta hapana, hata Yohana alikuwa bado ni mdogo.
Yeah, alikuwa bado ni mdogo.
Alikuwa bado ni mdogo. Hawa ndio walikuwa kwanza katika kizazi kile kuanza kutangaza habari njema ya Yesu Kristo kuja ulimwenguni.
Ndio.
Na tunaona kwamba mji wote ukakubali ile habari, ukashangazwa na ile habari. Lakini tunaona kwamba habari ambazo zilikuwa upande wa Mariamu, Biblia inasema yeye aliyahifadhi moyoni, manake yale kukutana kwake na malaika na mambo yote yaliyoendelea kati yake na Yusufu, Mariamu aliyahifadhi.
Moyoni mwake.
Kwa hiyo tunaona kwamba hata Yesu Kristo alipoanza kazi yake Tunaona watu wa kwanza walioamua kuwafanya kuwa wavuvi wa watu walikuwa ni watu wa chini, walikuwa ni watu ambao jamii haikuwakusudia, lakini hao ndio walikuwa watu wa kwanza kubeba neno la Mungu. Na unaona karibu eneo lingine tunaona kwamba hata alipokuwa ameenda katika mji wa Samaria, unaona kabisa kwamba alikutana na yule mwanamke kahaba, akamuuliza, akamwambia kamwite mume wako, akamwambia mimi naweza kukupa maji ambayo ukinywa hautaona kiu tena.
Ndio. Hautaona kiu tena.
Akasema Bwana, nipe hayo maji mimi ninywe. Akamwambia akamwite mume wako. Akasema sina mume. Basi Yesu akaamua kutamka neno la kinabii pale. Basi yule mwanamke akasema, nadhani wewe ni nabii. Na pale pale tunaona kwamba yule mwanamke kamwamini Bwana Yesu. Alichokifanya haraka ni kwenda kukimbia kuuambia mji wote. Na tunaona kwamba ni ajabu sana mwanamke ndio alikuwa mtu wa kwanza kutangaza habari za Yesu katika mji wa Samaria. Tunaona katika mji wa Gerasi ni yule mtu alikuwa amefungwa na mapepo ambaye mji ulimkataa kabisa na alikuwa amekataliwa na watu.
Ndio.
Bwana Yesu kamfungua, alafu Biblia inasemaje? Yule bwana akaenda akatangaza habari katika Dekapoli yote.
Yeah.
Tunaweza tukaona tukaiangalia hii story ya watu hawa wachungaji kukutana na malaika, kutokea, kupokea ujumbe na wao kuusambaza ujumbe. Na tunaona kwamba hii ni pattern ambayo imekuwa ikijirudia mara kwa mara kwa habari ya kuitangaza Injili.
Ndio.
Amen. Labda wewe unasemaje ndugu mtazamaji katika kweli hiyo ya pekee kuhusiana na kuzaliwa kwa Bwana Yesu?
Yeah. Sasa nikijaribu kufikiria hapa ni kwamba kuna baadhi ya watu ndio kwenye jamii ambayo ni mmoja wale wanaodharaulika, yamkini kwa kazi yako, kwa maisha, hali ya maisha ulionayo, lakini kitendo cha wewe kumbeba Yesu au cha kuwa na Yesu ndani yako, hiki kinakuweka katika nafasi ambayo hakuna mtu wa kuweza kukudharau, hakuna mtu wa kuweza kukuona kwamba huko ni wa chini.
Yes, yes. Mm-hmm. Yes. Mm. Mm. Kabisa.
Tazama hawa wachungaji, kwanza inaonekana wametoka pale wakiwa na furaha kubwa, tumetokewa na malaika, wamekuja wakatupa hizi habari za kutoka mbinguni, jeshi likaja na malaika ya mbinguni wakaja kuimba.
Mm. Mm.
Wametoka pale wakiwa na furaha, manake hata ile kuwa wachungaji waliona kwamba sio kitu, hata twende tukawaambie watu habari hizi. Kwa hata mahali pale ulipo, kwenye jamii uliopo, kwenye familia uliopo, sehemu yote ile uliopo, usijione kuwa ni duni au usijione kuwa ni mnyonge kuweza kuwaambia watu habari za Yesu, kwa maana hiyo uliye naye ndani yako ni mkubwa au ni mkuu sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukichukua ile hatua ya ujasiri na ya nguvu ya kujitia moyo mkuu, ukasimama, yeye mwenyewe ataenda kujidhihirisha kwa hao watu, wala sio wewe, wala sio vitu ulivyo navyo au sio hali yako ya maisha, bali ni yeye mwenyewe.
Mm.
Ndio maana kila mara amekuwa anachagua watu ambao wamedharaulika kwenye jamii, au ambao wamekataliwa, au wameonekana kwamba hawaonekani.
Mm.
Ndio maana Biblia inatuambia, Paulo anasema kwamba Mungu mwenyewe akamwambia kwamba uweza wangu unatimilika katika udhaifu.
Udhaifu wako. Ndio.
Amen.
Unaweza kuwa kuna mambo yamekukatisha tamaa sana, umefika wakati unaona umeshindwa kuendelea, unachoka, hauoni njia na hauoni kama wanadamu wanaweza kukuelewa, hauoni hata kama unaweza ukamwelezea mtu akaelewa changamoto yako au mazingira unayoyapitia.
Yeah.
Lakini jambo kubwa tunalojifunza mahali hapa ni kwamba ukimbeba Yesu ndani yako, kuna nguvu ipo inayobadilisha kila kitu. Utashangaa tu baada ya muda kila historia yote imebadilika. Upo uwezo ndani ya Yesu. Taarifa tu ya Yesu ukiibeba ndani yako na kuiamini, basi inabadilisha kila kitu. Sasa mara nyingi wanadamu watu tunafikiria itakuweje, itaenda hivi. Hiyo sio kazi yako. Wewe utashangaa hatua kwa hatua ambavyo Bwana anayabadilisha mazingira.
Yeah.
Ni kuiamini ile taarifa ya Kristo kwamba Kristo amezaliwa au Kristo amekuja ulimwenguni ni kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Ukiamini ya kwamba huyo Yesu Kristo anaweza kuyabadilisha maisha yako, amebadilisha maisha ya aina zote za watu, ikiwepo aina ya kwako, na hakuna changamoto inayomshinda Bwana.
Amen.
Mungu akubariki. Huu ujumbe ni mkubwa sana, kwamba ujumbe wa kwanza kuhusu kuzaliwa kwa Yesu waliupata watu wa hali ya chini, watu waliokataliwa, watu walioona hatima zao hazieleweki, ni kukaa tu na mifugo basi hivyo.
Yeah.
Lakini tunaona kabisa kwamba hao ndio waliokuwa watu wa kwanza kuanza kutangaza habari ya ukombozi na maisha yao hayakubaki kama yalivyo. Mungu akubariki.
Amen.